Wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nataka tuzungumze. Wandugu zangu, nataka niwaambie kwamba usijaribu kumwokoa mtu anayeona kuzama ni starehe yake. Kuna watu wengi katika dunia hii tunayoishi wanaamua kuzama, na sio kwenye maji, lakini wanaamua kuzama kwenye mambo yasiyokuwa mazuri kabisa: pombe, drama nyingi, uongo, tamaa na hata mahusiano yanayowaumiza kila siku. Na unapoongea na watu wao watakwambia kwamba huo ndio uhuru, na wengine wanasema hayo ndio maisha. Ndiyo, lakini nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, usiwahi kumwokoa mtu anayefurahia kuzama. Hivi ndugu yangu, umekwisha fika hatua ya kumsaidia mtu na mtu huyo haoni yeye kabisa kama ana shida. Waweza kumshauri, waweza kumpigia simu, waweza kumwambia anachokifanya sio kizuri, na waweza kufikia hata hatua ya kumwambia ukweli, lakini mtu huyo anaendelea kubaki pale pale na kufanya yale yasiyostahili. Lakini kipindi chote hicho, ndugu yangu, anayeumia ni wewe unayetoa ushauri. Unaumia, unakosa amani, na hata unajinyima vitu vingi ili uweze kuokoa nafsi hiyo. Lakini ujue kwamba ndugu yangu, kipindi chote hicho unayeshauri wewe yanaendelea kuzama na huku akitabasamu. Usijaribu kuokoa mtu ambao yeye hajajua kwamba muda ndio huu wa mimi kuweza kuokolewa. Hacha mtu huyo maumivu yale atakayoyapata yaweze kuwa funzo tena mwalimu kwake. Upendo wako ndugu yangu sio kitu cha kuja kukuumiza wewe, na msaada wako wewe uwe na muda fulani ambao utatoa, na mtu asipobadilika achana naye kabisa, hacha ajifunze. Na kama unaamini kwamba ndugu yangu, usijaribu kumwokoa mtu ambao yeye kwake anaona kuzama ni starehe, weka maoni yako hapo na tuweze kusikia. Na unapopata mada zetu ndugu yangu, gawa na watu wengine waweze kusikia maneno mazuri haya. Na ukienda kwa YouTube, weka comment yako pale na like ziwe nyingi sana. Asante sana, na Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.